Safanamba msanguleni baba Raila Amolo Odinga mulichaneni naiga mambo ga basari. Takuna tsona kujaza fomu ya basari, takuna tsona kubambeleza nana ward administrator atichisa upate basari. Sukusoma bure kuanzia chekechea mpaka university. Raila hai, Raila hai.
Ya ajira, tutafute njia, tuje tukae tujadiliane. Sijawaahidi kazi mimi, sijawaambia kitu. Kwa sababu gani? Jukumu langu kama MCA lazima nifanye public participation, nije niwarudie, tukae tuangalie ni tatizo gani ambalo ni sugu na tunalitatua vipi tukiwa sote.
Maoni pia. Kwa hivyo bila kuwa na mambo mazuri hapa kutengeneza pia itafikia mwananchi. Lakini leo tunakuja kuzungumza mambo hayo. Vijana, mbabo. Haya nzo hivyo bishebo. Baba hai. Baba.
Wengine wanaita Wagirienge, sio? Ni Wagirienge kweli, lakini mimi naona manya mimi ni Mdigo eh. Mimi si Mgirienge. So niko na Bwana Peter Ombeto ambaye anawakilisha jamii ya Wagusi Kisii wale. Daktari anasema mrudishe tu nyumbani, anampatia Panadol. Mzee alienda akakufa baada ya masaa 6 hivi. Aliwaga dunia kabisa. Ni Wakiteje, sorry. Na mbona alikuwa aliumwa kule Msambweni? Ah, sawa sasa. Juzi kuna kijana yangu mmoja aliumwa, alidungwa na kisu na mwenzake, walienda kujivujari kwa baa moja kule Ukunda. Akadungwa kisu karibu mara 6 hapa kote. Mpaka ile nyambiki, ile matumbo ile. Ikaguswa karibu mara 7. Daktari anasema. Kwenda Msambweni saa 5 usiku hakuna vile anaweza kuhudumiwa, tunaambiwa mpeleke Kwale. Cha kijana amevuja damu kutoka Ukunda mpaka Msambweni. Ile matumbo sasa tumefanya kufunga na nini? Na leso. Kufika kule Msambweni, kwenda Kwale tupatie ambulance hakuna. Nibidi nipigie watu wa base ndio wakanipa ambulance saa 7, mtoto ndiye alidungwa na kisu saa 3 sijui saa 4 usiku. Tukatoka hapo mbio tukaambiwa tumpeleke Kwale. Kwenda Kwale na kule kumbe kule Kwale kulinyesha zaidi kushinda huko Diani. Kuingia kule unakuta ile udongo nyekundu ile ilinyeshwa mpaka ikabebwa na maji. Sasa ndio imejaa katika zile ward na ile hospitali yote. Unatembea ukianguka chini. Kufika kule daktari anatuambia, yule yuko pale anatuambia hata hakuna usaidizi hapa mtapewa. Lakini tuliwaambia mna Msambweni kuja hapa. Anasema afadhali mkimbie Coast General. Hiyo ni saa 8 asubuhi. Hiyo ni maajabu ya dunia. Tunakimbia na ile ambulance na unajua tulipewa ya Kwale. Sasa namuomba tupeleke Coast General. Tunapika Mombasa saa 10:30 ndio tukuferi. Bahati mzuri nilikuwa najuana na daktari. Sasa kijana ameanza kufunga macho, anasema anasema watu huyu damu imeisha sasa, atakufa huyu. Lakini Mungu alitujalia tukamfikisha Mombasa Coast General, nikakuta wale madaktari niwapigia wakiningojea. Alisaidika. Kwa hivyo jamani, nyinyi Wadigo, tubadilisheni uongozi. Buri anachani wasafanya mwaka 10. Na mimi Nyakiti nilihusika katika ile kuchaguliwa kwao. Sababu aliletwa kwa Raila na mimi ndio niliwapeleka kule. Hawa ni mashahidi hao. Mwaka 2013. Wamefanya miaka yao 10.
Ameleta kuja kuwekeza hapa ili hao watoto wetu wapate kazi. Sasa ombi letu, tusimameni, tufungeni macho moja kwa moja, 100 kwa 100, tumpigie kura Profesa Amadi Idi Boga. Tusiangalie huko na huko. Yule mzee Makwere, sisi tulifanya juhudi mpaka wakapelekwa kwa Boga na wakapelekwa Nairobi kwa Boga na mzee Raila, na wakaongea. Akaamua hata atapewa kazi awe chairman wa KPA pale, amepelekwa ambassador, anakataa. Lakini katika kura ya maoni yeye ana 5% ya Kwale. Profesa Amadi Boga ana 40. Dungazi ana 30. Chani ana 30 ama 29. Sasa kitambo awafike na imebaki wiki mbili, wazee na kina mama ni ngumu. Msigawe kura yenu, wekeni kura yenu mahali pamoja, tuangalie mtu mmoja. Sisi kama jamii wa bara, mimi ni bara ndio, lakini nimekaa hapa mwaka 42, nilikuja hapa miaka 80 mwezi wa 8.
Hawa watoto tumewazaa hapa, huyu ni mtoto wako wa kike mkubwa, ni mheshimiwa kule Kwale County Assembly. Sasa sisi tumeamua 100 kwa 100. Huyu ambaye amevaa jacket ni Mkisii, ni chairman ya Wakisii Kwale County, wanaunga Profesa Boga 100 kwa 100, anaitwa Peter Ombeta. Huyu ambaye yuko hapa anaitwa Bwana Lamek. Lamek ndio chairman ya Waluo Community, anaunga Profesa Boga na watu wake 100 kwa 100. Huyu ni Bwana Bilali. Bilali aligombea ubunge kule Msambweni na tukamwambia asisimame, anaunga Boga 100 kwa 100. Ndio unaona aliposikia tuko hapa amekuja na gari yake, ameleta mtandao nini matangazo yake hapa. Huyu ni Bwana Jage, hakuambia mama Jage, huyo MC wetu huyo anasimamia jamii ya Mount Kenya, Watharaka, wa Meru na Wakikuyu, wanaunga Profesa Boga 100 kwa 100. Jamii hao watu wetu wengine watapata kura wapi? Kwa hivyo sisi tunataka wakati huu nyinyi wa ndugu zetu Wadigo, nyinyi mkae kwa hii kiti. Na unajua hii kiti ina harufu bwana, hata kama
Azimio. Haya, wazee, akina mama na vijana, mjambo? Mko ngangari hapa Pungu, mko ngangari kinoma, na umekubali ni Baba Raila Amolo Odinga. Wapi mkono yake yule mtu wa kamera ampelekee sahihi aone kwamba hapa Pungu ni Baba Raila Amolo Odinga. Wapi mkono ya Profesa Amadi Boga, gavana wetu wa pili wa Kwale? Mimi kwa majina naitwa James Nyakiti. Mimi ni mkaaji wa hapa Kwale. Nilizaliwa Kisumu hizo miaka za nyuma huko, miaka ya 60 huko. Na niliingia Kwale mwaka wa 80. Sasa mimi ni Mdigo wa hapa. Ukasikia baba? Mino ni Mdigo. Wakura Likunda, mnamanya Likunda sio? Haya, huko ndio kwetu. Hata mimi leo nilikuwa nataka niseme Kidigo, lakini hawa Wagirienge wawili wamelea wanasema mzee usigombe Chidigo, unamanya sino. Kwa hivyo mimi nitaongea Kiswahili. Tumetumwa na Baba Raila Amolo Odinga. Mimi ndio mwakilishi wake hapa Kwale. Alituambia nendeni muongee na watu wa Matuga, mupeleke habari yangu. Mimi Raila ni mtu wa Matuga hapa. Si ana jina ya Gakweli? Ile family ya akina mzee Bamba Ulo kule. Kule ndiye alifichwa wakati vita ilikuwa inaendelea ile miaka wa 58 hapo wakati tunatafuta uhuru. Jaramogi alileta akamficha hapo kwa hiyo family ya Bamba Ulo. Hapo ndio alilelewa mpaka tukapata uhuru huko akiwa kijana mdogo. Wazee na kina mama na vijana, tuko katika vita. Tumebaki na siku 20 na siku 18 na 9 nafikiri, ili tuende tupige kura tukichagua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na Wakenya wengi washaamua kwamba rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano ni Baba Raila Amolo Odinga, ama sivyo? Na sisi pia kama hapa Pungu nikienda nimuelezee kwamba baba, watu wa Pungu pia wamesema 100 kwa 100 wewe ndio utakuwa rais wao wa Jamhuri wa tano, sio? Na kwa nini Raila anataka kuwa rais wa Jamhuri wa tano? Raila ndio mtetezi wenyu sisi wanyonge kama sisi hapa vile tulivyo, ama sivyo? Raila ndiye ametetea hii nchi. Alifungwa miaka 9 bila kupelekwa mahakamani, na mnaijua nyinyi wale wazee na kina mama hawa hii umri kubwa. Raila ndiye ameleta mambo ya hiyo ya ugatuzi mwaka 2010, kutaka pesa ije chini kwa mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo. Na Raila anasema hivi sasa, vile sasa ishakubalika wazi na imekubaliwa Kenya mzima kwamba yeye ndiye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Anataka kuongeza ile asilimia inakuja kwa hizi kaunti 47 kutoka asilimia 15 mpaka 40. Na sisi vile tunapata shilingi bilioni 9 hapa peke yake Kwale ambayo tunaletewa na Senator Issa Boy. Tukiletewa hiyo asilimia 40 hapa Kwale tutapata bilioni 20. Bilioni 20 tukipata hapa Kwale, huyu MCA wenyu akachimbira akabiaje? MCA amekula missing. MCA wenyu atakuwa na pesa ile inaitwa pesa ya ward ya hapa inaitwa Wa ng'ombe, wa nini? Wa Ng'ombeni ward. Wa Ng'ombeni ward kutakuwa na pesa ya maendeleo ya hii ward peke yake kutokea milioni 50 mpaka 75. Hiyo atapewa yule mbunge wenyu wa ward hapa, kama ni Bwana Idris hapa, ya kuleta maendeleo hapa. Na baba anasema mambo ya basari hakuna. Nimesikia Mama Uba amesema, Mheshimiwa Uba hapa, hakuna basari tena. Sababu ile mambo ya basari na changamoto. Saa hii sisi kule ukisimama na microphone namna hiyo uongee, basari Rajani na Mburi haupati sasa, sababu umewapinga. So baba anasema yeye akiingia tarehe 9 mwezi wa 8 watoto watasoma bure kuanzia chekechea hawa mpaka university. Itakuwa hakuna mambo ya kulipa basari. Mbona umpigi makofi baba Raila Amolo Odinga jamani? Raila tosha mama. Raila anasema hizi familia zetu hizi wanyonge hawa watapata shilingi 6,000 kila mwezi, ile familia haina uwezo. Na watu wetu 80% ya Kenya watu hawana uwezo. 20% ndio wanaweza kuweza. Lakini 80% ya hapa Kenya hawana uwezo.